Ambia Yesu nipiganie. Repakushala pakando mazila bazokorineto. Ambia Yesu, hawa maadui ambao wanainuka Bwana mapana, nimekuja unipiganie, nimekuja unipiganie, nimekuja unipiganie, nimekuja uniongoze, nimekuja unitetee, nimekuja unipiganie. Mwambie Bwana mapana, wameinuka kinyume changu, wanataka kuniangamiza, wanataka kunimaliza. Ambia Roho Mtakatifu wa Mungu, ambia Yesu akupiganie, mwambie Yesu akupiganie. Hao maadui wameinuka, wanataka kunimaliza. Ninatangaza Bwana, pigania watu wako Bwana, pigania kazi yako Mungu. Kuna waimbaji mahali hapa, kuna wamama mahali hapa, kuna wazee mahali hapa Bwana, ninatangaza utupiganie na kila pepo ya kuinuka ya kupiga kazi yako, na kila pepo ya kuinuka ya kupiga kazi yako, tunaishi kama teko, tunaishi kama teko, tunakamata hiyo pepo, tunakamata hiyo pepo, tunakamata hiyo roho chafu, tunakamata hiyo pepo, haina uwezo na mamlaka. Ninatangaza fire, kanisa mzima moto, kanisa mzima moto. Yeyote amefungwa, yeyote amedharauliwa, ninatangaza Bwana aanze kufunguliwa, aanze kufunguliwa. Repakushala pakando mazila bazokorineto repakushala pakando zelipazokotai. Kuna watu wako na biashara lakini Baba zinaanguka. Kuna watu wako kwa ndoa lakini wanateseka. Kuna watu wa Jehova Rohi walinyang'anywa kibali, lakini pana mapana, nimekuja siku ya leo nikitangaza wafunguliwe, nikitangaza wafunguliwe. Repakushala pakando zelipazokotai repakushalipakuria mazila bazokorineto repakushala pakande zelibazokorineto repakushala pakando zelipazokotai repakushala pakando. Ninatangaza Bwana maadui zetu wote, ninatangaza moto, ninatangaza kibali, natangaza nguvu zako. Pigania kazi yako, pigania kanisa lako, tetea kanisa lako, tetea watu wako, tetea waimbaji, tetea wacheza vinanda, tetea watoto, tetea ushers Baba, tetea wazee wangu wa kanisa, tetea wamama Bwana, katika jina la Yesu. Yale mapepo uinuka Baba kupiga kazi yako, yale mapepo uinuka Baba kupiga kazi yako, ninatangaza leo hiyo mapepo ichomeke, hiyo mapepo ichomeke. Omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa. Ambia Roho Mtakatifu wa Mungu, mimi nataka nipiganiwe. Mwambie nataka nipiganiwe, mwambie nipiganie Bwana. Maadui ni wengi wananiandama, maadui ni wengi wananisonga, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu anza kutupigania, anza kutupigania, anza kutupigania. Repakushala pakando, anza kutupigania. Zeliba zokorineto repakushala pakando, anza kutupigania katika jina la Yesu. Inuka Roho wa Bwana, ambia Baba nijaze. Tunapomalizia, ambia Mungu nijaze nguvu, nijaze nguvu Baba, nijaze nguvu Baba, nijaze nguvu Mungu. Repakushala pakando, nitie nguvu nishinde maadui, nijaze nguvu nishinde maadui, nijaze nguvu nishinde maadui. Repakushala pakando zeliba zokorineto repakusharibakyuto repezila bazokorineto repakushala pakando, nishinde nguvu Baba, nipatie nguvu, nijaze nguvu nishinde maadui. Mwambie Baba nijaze, mwambie Baba nijaze, mwambie Yesu nijaze, mwambie Rabi nijaze. Rakozeketai repakushara pakando mazila bazokorineto. Ambia Yesu wananiandama, wamepanua vinywa vyao, wanataka kunimeza, wanataka kunimaliza, lakini Baba nijaze nguvu. For the Bible says when the enemy raising like a flood, I Lord, I will raise the standard. May your standard rise now, may your standard rise now, may your standard rise now. Repakushala pakando, may your standard rise now, may that standard rise now, katika jina la Yesu Kristo. Omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa. Ambia Baba nitetee, ambia Yesu nipiganie, ambia Yesu nipiganie, mwambie nipiganie Bwana, mwambie nipiganie Mungu, mwambie nipiganie Bwana, mwambie ninakuomba unipiganie, ninakuomba unitakaze, ninakuomba unipiganie Yesu, nishike mkono Bwana, nishike mkono Yesu, nitetee kwa kuna uwezo, nipiganie kwa kuna uwezo, nipiganie kwa kuna uwezo, niongoze Bwana mapana, niongoze Mungu wa majeshi. Inulia Yesu mikono, inulia Yesu mikono, simama, inua mikono yako juu. Simama, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua. Yesu mwana wa Mungu, tunapoingia kwa neno Yesu mwana wa Mungu, ninatangaza neema iliyo wazi, natangaza anga iliyo wazi, natangaza mbingu iliyofunguka. Tetea watu wako na uwapiganie, na Baba ukitenda tutakushukuru. Achilia kibali na ushindi. Inulia Yesu mikono, sarenda tu mbele za Mungu. Mwambie Baba niguze leo, mwambie nisirudi vile.
Niliingia. Niguze Roho Mtakatifu wa Mungu, niguze Bwana mabwana, niguze Yesu mwana wa Mungu, niguze kabisa Bwana, niguze na neno lako, nitetewe, nipiganiwe kwa sababu ya utukufu na nguvu zako. Na Baba, ukitenda tutakushukuru. In Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka tupigie Yesu shangwe na vigelegele, shangwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikihesabu moja unasema Jesus, ya pili, ya tatu ikifika tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Wacha nione mikono yako ukiinua mbele za Mungu. Hebu nione kila mtu mkono juu. Fanya fanya hivi, fanya fanya hivi, fanya fanya hivi. Nataka tupigie Yesu shangwe na vigelegele. Fanya hivi, fanya hivi, weka maua kidogo, weka maua kidogo, weka maua kidogo, weka maua kidogo. Mara ya kwanza Jesus, mara ya pili, mara ya tatu.
Jesus. Jesus.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Jesus.
Shouting glory, shouting glory, shouting glory.
Yeah. Yeah.
In Jesus name.
Hallelujah.
Amen, amen. Wajazwa kabisa. Repa kusha la bakanda repe zeketa. Jaza watu wako Bwana, waguza kabisa. In Jesus name. Amen, amen, amen. Haya. Kwa majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka. Kwa majina, kwa wageni nawakaribisha sana mchana wa leo, na ninaheshimika sana kuwa na nyinyi mahali hapa. Nyinyi ni wa maana. Hebu salimia mtu, mwambie karibu sana. Mwambie uko smart. Mwambie uko smart. Mwambie na usinidanganye. Wanaume, umeambia mwingine. Mwambie uko handsome. Asante, asante. Beautiful ni ya wasichana, handsome ni yetu. Asante. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema na Mungu awainue. Wacha tuingie kwa neno. Muda umetuchenga kidogo, lakini nitajaribu vile tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mwaka wa
Kibali.
ni nani ameanza kuexperience kibali cha Mungu? Amen. Ninawaona, so Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema na Mungu awainue. So kichwa yangu ya ujumbe wa leo, ambia mwenzako kulipwa na Mungu. Mwambie kulipwa na Mungu. Amen. So ni mapenzi ya Mungu tuwe na baraka zote. Ni mapenzi ya Mungu tuwe na baraka zote ambazo zinafaa kuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu tukuwe na magari, tukuwe na mashamba, tusomeshe watoto, tuishi vizuri, tuvae vizuri na tukule vizuri. Praise the living God. Ni mapenzi ya Mungu vitu zote ambazo unaonanga huko nje unazitamani. Ni mapenzi ya Mungu vitu zote unaonanga huko nje unazitamani. Ni mapenzi ya Mungu uwe nazo. Praise the living God. Na ni mapenzi ya Mungu watakatifu wakule vinono vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akakuja akaiba, na ndio nimekuja nikwambie hii wiki tunalipwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kulipwa na Mungu? Yes, good. Point number 2. Ni mapenzi ya Mungu tuishi vizuri na tule vizuri na tuvae vizuri kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko yamesema. Ni maandiko yamesema watakatifu ambao ni wangu nimewaita kwa majina yao. Kama vile tumesoma kwa kitabu cha Jeremiah 29 verse 11. Yes, inasema hivi, for I know the plans I have for you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpango wa Mungu, na huu mpango wa Mungu umekuja kwa maisha yetu ndio tukaweze kupata vyote vile Mungu anataka tuwe navyo. Praise the living God. Nisomee Jeremiah 2:7. Jeremiah 2:7, wacha tuanzie hapo.
Inasema,
Jeremiah 2 verse 7. Inasema,
niliwaleta katika nchi yenye wingi wa vitu ili mpate kula matunda yake na utajiri wa mazao yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mkaja na kuinajisi nchi yangu.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu. Hata maandiko yanasema niliwaleta dunia ambayo iko na utele wote. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaleta kwa dunia ambayo imejaa asali na maziwa.
Niliwaleta kwa dunia ambayo imejaa mapenzi ya Mungu. Praise the living God. Niliwaleta kwa dunia ambayo iko na vitu vyote ambazo mnatakanga. Lakini shinda inatokea hapa pa mulininajisi. Mulinajisi hii dunia. Wakati ilinajisika, hiyo vitu zote zikaondoka. Praise the living God. Shetani akapata nafasi akakuja akaiba. Shetani akapata nafasi akakuja akaharibu. John 10:10 Biblia inasema hivi, shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. So kama shetani alipita akaiba, kama shetani alipita akachukua, Roho wa Mungu naye amekuja awaambie hivi, chochote chenu kilienda, chochote chenu kilichukuliwa, nimekuja niwarejeshee, nimekuja niwalipe. 2026 tunakuja kulipwa na Mungu kile shetani aliiba, aliua na aliharibu. Kama uko hapa, pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ni mapenzi ya Mungu tuvae vizuri. Praise the living God. Ni mapenzi ya Mungu tukule vizuri. Praise the living God. Ni mapenzi ya Mungu tuishi na magari mazuri. Ni mapenzi ya Mungu tushike vitu zake. Lakini shetani alikuja akaiba, akaua, akaharibu. Na ndiposa mwaka huu amekuja akasema, Pastor, enda uwatangazie kibali. Na hicho kibali kikishuka, chochote chenu kiliibiwa, chochote chenu kilichukuliwa na shetani, ninakuja niwalipe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja nikutangazie, nikwambie wakati wako umefika. Hata kama walikudharau, hata kama walikutenga, hata kama walikuweka kando, nimekuja nikwambie ni mwaka wa Bwana. Na Biblia inasema hivi, amenitia mafuta kutangaza habari njema kwenu. Ninawaletea habari njema leo, niwaambie mambo ya malipo ya Mungu inashuka katika jina la Yesu Kristo. Chochote chako kiliporwa, chochote chako kilichukuliwa, nimekuja nikwambie mwaka huu lazima utapokea katika jina la Yesu Kristo. Uliporwa kwa biashara, nimekuja nikwambie imefika wakati wa Mungu akulipe double portion katika jina la Yesu Kristo. Wale wote mliporwa, wale wote waganga walichukua vitu zenu, mwaka huu atarejesha katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Aya, ingine na lay foundation kwanza kabla nianze kuhubiri. Wengine tulipewa lakini hatukuweza kutunza, kikachukuliwa. Praise the living God. Kuna watu ambao hawakuelewa ama hawakuelewa kanuni za kiroho ama spiritual principles. Ukapatiwa zile baraka, ukapatiwa kile ambacho Mungu aliona kinafaa kwako, ukaomba mtoto Mungu akaiweka, ukaomba biashara Mungu akakupatia, lakini haukuwa unajua marafiki zako ni maadui zako wakachukua. Praise the living God. Wengine hamukuelewa mambo ya kiroho. Wakati uliota kwa anga yako pesa ikiachiliwa, haukuomba, shetani akapora. Praise the living God. Na kama aliiba na kama alichukua, Roho wa Mungu naye anakujanga kureplace kile ambacho kimechukuliwa. Praise the living God. Hata kama hukujua mambo ya kiroho akachukua, hata kama hukujua mambo ya utukufu wa Mungu akaenda na huo utukufu. Nimekuja nikwambie, Jehova akisema analipa, si kama mwanadamu. Praise the living God. Jehova akisema ni kulipa, ni kulipa katika jina la Yesu Kristo. Wale wote mlichukuliwa vitu zenu bila kujua, wale wote mlienda kwa wachawi wakawaiba instead wawasaidie, wale wote mliingia kwa ndoa ambazo shetani alitangulia akaiba baraka na furaha, nimekuja nikwambie mwaka huu Jehova anatotulipa na kibali, wewe utakuwa mmoja wao. Kibali cha Mungu kinaposhuka, wewe utakuwa mmoja wao. Anza kupokea hiyo neema katika jina la Yesu. Anza kupokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nisomee Joel 20. Joel 2:25. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Soma, soma, soma.
Inasema,
Sikiza vizuri.
nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige.
Kumaanisha hata kuna miaka unaweza poteza na ufanye nini? Hebu nisikizeni. Kumaanisha kuna miaka unaweza poteza na Roho wa Mungu hata angalie ile miaka umetupa, atakuja akupatie hiyo miaka ulipoteza. Praise the living God.
Amen.
Hata kama ulipoteza utukufu na saa hii miaka imeenda, hiyo sura yako ipokee utukufu wa usichana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Parare, mandumandu Tunutu, jeshi langu kubwa ambalo nilituma katikati yenu.
Ndio, endelea.
26.
Yes.
Mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe,
Mtakuwa na wingi wa chakula mpaka mshibe,
na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye amefanya maajabu kwa ajili yenu. Kamwe watu wangu hawataaibishwa tena.
Endelea.
Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katikati ya Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine, kamwe watu wangu hawataaibika tena.
Yes. Endelea.
Hata itakuwa baada ya hayo,
Baada ya hayo,
nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili.
Nitamimina roho juu ya watu wote wenye mwili.
Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Achia hapo. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Joel anakuja anaambiwa, mwaka huu ninakuja nikulipe hata ile miaka ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Zile vitu zako zililiwa na nzige, zikaliwa na parare, zikaliwa na tunutu. Roho wa Mungu ameshuka siku ya leo akurejeshee katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja niongee na mtu ambaye alipoteza kwa maadui. Nimekuja niongee na mtu ambaye alipoteza kwa nzige watu. Nimekuja nikwambie mwaka huu Jehova anakurejeshea katika jina la Yesu Kristo. Ile miaka yako ililipwa mwaka huu, ile miaka yako iliibiwa kutoka kitambo, nimekuja nikwambie jiandae, kwa sababu Roho wa Bwana ameshuka na anasema anakuja kulipa. Anza kulipa katika jina la Yesu Kristo. Wale walichukua furaha yenu, wale walichukua afya yenu, umesikia Biblia inasema anakuja kulipa. Huyo Roho wa Mungu ako katikati yetu, anawarejeshea katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja niwatangazie, niwaambie, ile miaka ililiwa na nzige, ile furaha iliyochukuliwa, ile magonjwa waliwarushia, mwaka huu inarudi kwao. Sisi tunapokea afya yetu. Pokeeni malaika katika jina la Yesu. Sijui ninaongea na nani. Nimekuja nikwambie mwaka huu, hata kama umeishi kuajiriwa, mwaka huu unatoka kwa kuajiriwa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unawekanga biashara zikianguka, mwaka huu nimekuja nikwambie ile utaweka itaanguka, kwa sababu walikupora, na mwaka huu ni wa kulipwa na Mungu. Enda ikawa hujui utalipwa na nini, lakini Jehova amesema ninakuja kukulipa. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu. Nimekuja niongee na watu ambao mumeishi kusumbuliwa na watu. Ukiweka biashara inaanguka, ukioa msichana anaenda kwao, ukibarikiwa wanachukua. Nimekuja nikwambie leo, their time is over, their time is over. Pokeeni nguvu za Mungu, their time is over. Joeli anapobarikiwa, anaporudishiwa chochote kililiwa na nzige, hata wewe anza kupokea, hata wewe anza kupokea, hata wewe anza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kulipwa na Mungu ni kupatiwa zile vitu zote unafaa kuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hamuna pa kuweka, itabidi mupanue hema zenu. Haleluya. Wazee, mwaka huu itabidi mupanue hema zenu, kwa sababu tunahitaji kwenda udhoni na magari, tunahitaji kwenda udhoni na magari, tunahitaji kwenda kwa vijana zetu wakioa, na hatuwezi enda miguu, lazima tuwe tumebarikiwa. Pokeeni gari katika jina la Yesu. Nimekuja nikuambie mwaka huu kuna mchele inakulwa ya harusi na isikupite katika jina la Yesu. Kuna watu wanaoa, kuna watu wanaenda ng'ambo mwaka huu. Nimekuja nikuambie, anza kuandaa pasipoti yako, kwa sababu Jehova anakulipa mwaka huu. Nimekuja niongee na wasichana ambao mnaona ni kama mko expired. Nimekuja nikwambie, the expiring date is over. The expiring date is over. The expiring date is over. Pokeeni kibali cha Mungu. Mwaka huu kuna magari itaingia hapa. Ninatangaza iwe moja yako. Natangaza iwe moja wako. Ile parking ikijaa, isijae magari zingine, ijae magari zetu katika jina la Yesu. Nimekuja niongee na watu ambao walipora kwa biashara. Mwaka huu pokeeni baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Mkebe inaandikango expiry. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa hiyo mkebe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanguza expiry date, tunajaza baraka za Mungu. Haleluya.
Hata kama kile kiko ndani kimeharibika, tunaweza mwaga, tufute expiry date, tuweke expiry date zetu. Praise the living God. Wale walikupangia 2025 utakufa, nimekuja nikuambie ilikuwa yao. Mwaka huu tunalipwa. Hata ile miaka iliibiwa, mwaka huu tunalipwa. Hata ile miaka iliibiwa, mwaka huu tunalipwa. Pokeeni kibali cha Mungu, mwaka huu tunalipwa. Repa kusha la pakanda, mwaka huu tunalipwa. Haleluya. Wakarusha magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakarusha magonjwa mwaka huu. Hata wale hawakuwa wakunona, mutanona katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni afya inarudishwa. Afya ikirudishwa, chakula inakubali mwili. Kuna wale mlirogwa, hata mkule namna gani hamwezi nona. Mwaka huu Jehova anatoa hiyo iliwekwa na shetani, anaweka, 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 anaweka. Woo! Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkulima. Ng'ombe ikianza kukula makaratasi, hata ikule nini, haiwezi fanya nini? Haiwezi nona. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ulikulishwa makaratasi na shetani, ulikulishwa uganga na wachawi, hata ukule huwezi nona. Wanasemanga kale, wanasemanga kale. Nakuja nikuambie mwaka huu watakuwa wanasema kile, kwa sababu Roho wa Mungu akishuka, na Roho wa Mungu akishuka, watu wanabarikiwa, na nitakuwa mmoja wao juu Jehova amenitangulia. Nisomea Isaiah 42:22. Praise the living God. Simulipwa na Mungu. We, hata kama walikuharibu sura, unajua sura zinaharibiangwa. Sirundisha ya msichana. Mama anatembea hivi lakini sura ni baby face. Hallelujah. Hebu soma.
Inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Yes. Watu hawa ni watu walioibiwa. Praise the living God. Ukisikia popote pale kuna kuibiwa, kuna kuanga pia na kurejeshewa. Praise the living God. Sijui kama mnashika. Nasema hivi, ukisikia kuna mahali kuna kuibiwa, kuna kuanga na ukisikia kuna kuibiwa, kuna kuanga na
Urejeshi.
kurejeshewa. Na hiyo ndio nimekuja nikuambie mwaka huu tunarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuita omba omba, kuna watu walikuita karombi, kuna watu walikuita kale Kenya kananga mbele wala nyuma. Wakikuona ukienda kwao wanasema amekujia chumvi. Akikuona tu unakuja, anaenda saidi ya nyuma. Juu wewe walijua kama omba omba. Nimekuja nikutabirie nikwambie, wale wote walikufanya omba omba, hiyo inawarudishia katika jina la Yesu. Hautakopa mwaka huu, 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 hautakopa mwaka huu. Utakuwa wa kukopeshana, utakuwa wa kukopeshana. Nataka nipande hapa, utakuwa wa kukopeshana hata.